Asante sana.
Huu mwaka ni kama umekosti kiasi gani hivi?
Kama milioni 2 tu.
Milioni 2. Mbili tu?
Yes.
Pesa ndogo sana kwa Nana hiyo.
Ni ndogo lakini ni kubwa.
Au sio? Niambie, pengine sasa JP, unaionaje sasa mpaka sasa hivi kwa namna ilivyoanza pia imefika pia Tanzania sasa vitu gani unavitegemea sasa?
Nategemea kila kitu kizuri. Ukumbi nategemea nione watu wamependeza sana. Unajua wa Nigeria kule ni kama wanatuchukulia poa.
Yes.
So natamani waje watuone jinsi ambavyo tumependeza na jinsi ambavyo Watanzania tunajua kuliko wao. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo na enjoy sana kuviona hapa ni namna ambavyo mastaa wengi sana kwenye swala zima la kuvaa. Nini ambacho sasa hivi kimeongezeka na ndio maana Tanzania inakuja swala la kuvaa kwenye shughuli? So kitoto.
I think ni closure niseme. I think tulikuwa tunahitaji tu push fulani hivi ya kupushiwa kwamba inabidi mjue hivi ni vitu vizuri, hivi sio vitu vizuri, yeah, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah. Mastaa wengi sana mwaka huu 2025, mwaka jana pia harusi zimekuwa ni nyingi sana. Nana, pengine mashabiki zako nao wanategemea waone jambo mwaka huu pia. Tunawaahidi nini hasa?
Inshallah. Tunasema inshallah.
Wewe hasa kwenye harusi pia unatamani harusi ya namna gani upande wako?
Mimi inabidi niongee kwanza na mzee nimsikie anasemaje. Probably inaweza pia ikawa kimya kimya tu imepita yani bila mtu yoyote kujua. Familia tu ndio ikawa imejua. Yeah.
Sawa sawa. Nikupongeze pia, juzi uliweka mahusiano yako Instagram, ulipost mwanaume wako pia. Nikaona baadhi ya watu wakawa wengine wanakupongeza, wengine wanasema mwanaume anayekupa furaha na nini usimweke hadharani pia. Kwa nini nadharia ipo sana kwa Tanzania kwamba mtu anayekupa furaha, amani, upendo usishare kabisa hiyo kitu?
I think people should do what they think is best for them. That's it. Do what makes you happy. If it makes you happy to post, post. If it doesn't, don't do it. Yeah.
Kwa hiyo naamini hata ushare mara 100 hawezi kuondoka.
If it makes you happy, do it. If it doesn't, don't do it.
No fear.
Don't. Yani, you should live whatever you like. Unavyopenda wewe ndio hicho ambacho ukifanya. Binadamu ukifanya jema wataongea, ukifanya baya wataongea. Usipoposti watasema hauna, umemposti wanasema kwani umemposti. Kwa hiyo fanya kitu ambacho wewe unaona kinakupa furaha kwenye moyo wako, hicho hicho. Yeah.
Wanasema labda inawezekana wanaume ambao mnadate nao hawataki hizo cameras na vitu vingine kazi.
Wakiwa wanarekodiwa wanajua, kwa sababu hivi unavyokuwa unamrekodi hivi mtu si anaona kabisa anarekodiwa.
Yeah.
Kama hataki si anasema usinirekodi. Yeah, that's it.
Sawa sawa. Nana, kama gauni tu limekosti milioni 2 na nyinyi ndio mawifi leo, sijajua pia na zawadi yako itakuwa imekosti kiasi gani kuonesha wa Nigeria kwamba sasa mnakuja Tanzania.
Yeah. Aha. I think zita arrange huko huko kwenye hizo milioni na.
Okay.
Yeah.
Kuanzia milioni na kwenda juu, si ndio?
Yeah.
Inawezekana sasa hivi kifamilia ni vitu vya kawaida sana. Ni sawa au ni sahihi Nana ukisema nafanya, kwa sababu watu wa Waswahili wanasema namfanyia mtu shughuli yake, najua kwenye shughuli yangu naye atafanya kitu fulani. Na wewe upo kwenye mifumo hiyo?
Hapana. Shughuli of course ni watu, lakini unapokuwa unafanya kitu I don't think you expect them to do it in return. Mtu akiamua kuja sawa, asipokuja pia sawa.
Okay. Upo katikati ya industry sasa hivi unafanya vizuri pia Nana, watu wanapenda kazi zako na nini. Ukiona shughuli za wasanii kama hivi hazikupi stress kwamba
Hizi ni matamu sana ukipata mtu sahihi.
Okay.
That's all I can say.
Si ndio? Wifi yenu wa Nigeria mmempokeaje? Mimi sijaona mkimzungumzia.
Tunampenda, mimi nampenda, she's very charming. Yani she's always happy. Sijai kuona yule msichana yuko kanuna kakasirika. She's always happy and that's the way of life. You should always be happy. Yeah.
Wa Nigeria leo watashiki na nini kwa ujio wenu mmoja?
Kila kitu. Yani wa Nigeria leo they should know kwamba sisi we are the best.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Okay.
Pengine kwa mwaka huu sasa, mabinti ambao umewa inspire kupitia mjengo pia wanasemaje feedback?
I think feedback ni nzuri sana.
Yeah.
So far so good. Mimi sijaona kitu kibaya. Watu wamekuwa inspired and nimefurahi, nimependa wasichana wenzangu wengi wamekuwa inspired and wanaamini kile ambacho nimekifanya. So nimefurahi sana na nawaambia nyingine nyingi zinakuja, na kama mimi nimeweza kufanya na wao wanaweza kufanya.
Eti.
Rayvanny, mbona kama unataka kusema kitu?
Eti.
Amechoka, hamjamfanyia interview, kwa hiyo anaona wivu.
Tumemhoji sana Rayvanny, labda kuna
Ni wivu.
Mbona kuna comment
namna
Wivu.
nataka niipate kwa
na
Eh bana,
Dully.
Wivu.
Dully mbona?
saa 2:30 hapa Nasma, Ni mwisho kuingia.
Wivu.
Kwa hivi unavyovifanya ni vizuri, lakini jamani muda.
Mbona mnamfanyia na Dully interview?
Moja tu, moja tu, Dully, moja ya vitu ambavyo
Sasa mimi si ndo mfalme jamani wa hivyo vitu.
Hapana, huyu ni chawa wangu.
Mimi ndo mfalme wa hivyo vitu.
Huyu ni chawa.
Mimi ndo mfalme wa hivyo vitu.
Amekuja kumchukua bosi wake.
Asma amekuwa akizungumza kwamba
Bosi wake.
Twende boss.
imekuwaje?